Kocha Msauzi amwaga siri za Marumo Yanga. Aliyewahi kuwa kocha msaidizi wa Yanga na kocha ya viungo wa Mamelodi Sundowns raia wa Afrika Kusini, Riedoh Bardien amewatazama wapinzani wa Yanga kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika Marumo Gallants na kuwaonya Yanga kuwa wanapaswa kucheza kwa tahadhari kubwa kama wanataka kutinga fainali. Yanga Jumatano wanatarajiwa kuwa wenyeji wa Marumo Gallants katika mchezo wa mkondo wa kwanza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya mchezo huo, Yanga atasafiri mpaka Afrika Kusini kuvaana na Marumo Gallants katika mchezo wa marudiano ambao unatarajiwa kupigwa Mei 17 mwaka huu nchini Afrika Kusini. Akizungumza, kocha huyo amesema hivi na nukuu maneno yake: Marumo ni miongoni mwa timu zinazofanya vizuri ndani ya ligi ya Afrika Kusini. Licha ya kuwa ni timu changa sana, lakini wamefanya vizuri na ni wawekezaji wakubwa kuhakikisha wanakuwa na kikosi cha ushindani. Hii ni mara yao ya kwanza nashiriki mashindano ya kombe la shirikisho Afrika na unaweza kuona wamefanikiwa kufuzu hatua nusu fainali. Hii inatosha kueleza ni kwa kiasi gani wana mipango mizuri. Ni kweli Yanga kwa sasa wanaonekana kuwa na kiwango bora, lakini lazima wacheze kwa tahadhari kubwa michezo yote miwili kama wanataka kufuzu fainali, amesema kocha huyo. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Nabi afichua atakapowamaliza Wasauzi. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amefunguka kuwa tayari ana mbinu za kupata matokeo mazuri dhidi ya Marumo Gallants katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga inatarajiwa kucheza na Marumo Gallants ya Afrika Kusini katika mchezo wa kwanza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika unaotarajiwa kupigwa Jumatano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kabla ya mchezo wa marudiano kupigwa Mei 17 mwaka huu nchini Afrika Kusini. Akizungumza na Sport Extra, Nabi amesema wanaendelea kufanyia kazi madhaifu na ubora wa wapinzani wao kulingana na alichokiona wakati timu hiyo ilipocheza na Mamelodi Sundowns. Na nukuu maneno yake: tunaingia katika huu mchezo kwa nidhamu kubwa. Tumeona hawatabiriki kwenye michezo yao. Tunatakiwa kucheza kwa tahadhari kubwa, kulinda wapinzani wetu wasipate nafasi ya kufunga na kuyatumia madhaifu yao ya safu ya ulinzi kumaliza mechi nyumbani kabla ya kwenda Afrika Kusini. Tumewafuatilia katika mechi ya ligi waliocheza hivi karibuni nchini kwao na kufungwa mabao 2-0. Hii haitatufanya kuona wapinzani wetu ni wabovu kwa sababu wamefanikiwa kufika hatua hii ya nusu fainali. Hivyo sio timu ya kubezwa, amesema Nabi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.